Sasa unajua hii tunahitaji kuna kutongozwa alafu kuna kujitongozesha. Yani hii imemtokea dada yetu Niffer. Of course Niffer outfit kwa anachokionyesha hivi sasa kuanzia kwenye mitandao ya kijamii na hata uhalisia uliopo ni kwamba Niffer anafosi mapenzi, anafosi ukaribu kwa Dogo Paten, na ndio maana kuna wakati ambapo aliweza kusikilizwa akiwa anazungumza mara baada ya ile issue ya watangazaji wa Mjini FM, na akajitokeza kwamba yeye kama meneja wake Dogo Paten, lakini kumbe yote na yote ni kwamba Niffer amefall in love kwa Dogo Paten. Huo ni ukweli ambao haufichiki. Sasa pia kulipatikana nafasi ya Dogo Paten kuzungumzia ishu na ukaribu baina ya yeye pamoja na Niffer. Alizungumza kwamba ukiachana tu na ile situation ambayo iliweza kujitokeza ndani ya Mjini FM na kutokea moja ya trending story ambayo ilikuwa inamhusu Dogo Paten, lakini wao yani Niffer na Dogo Paten walikuwa na ukaribu before, yani nyuma kidogo, na Dogo Paten aliweka wazi kwamba alikuwa akisapotiwa na Niffer katika mambo madogo ya hapa na pale. Kwa hiyo sometime inaonekana kwamba Niffer yuko radhi hata atoe pesa yake kwa Dogo Paten ili mradi aweze kumsaidia. Na tukijaribu kuconnect matukio ni uwazi na ukweli, na hata kwa kamera ambazo zilishawahi kuwanasa Dogo Paten na Niffer kuwaona wakiwa pamoja, sio mara moja, sio mara mbili, yani katika moment tofauti tofauti, ikawa inatupa majibu ambayo yako wazi kwamba Niffer ndo aliyemkubali Dogo Paten, yani hajatongozwa, na labda pengine tunaamini kwamba Dogo Paten sio kwamba labda ndo amefall in love sana na kumwelewa Niffer, lakini mwenye mapenzi ya kweli na mwenzie ni Niffer, anamkubali Dogo Paten. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunaweza tukalipa penzi jipya ama new couple kati ya Niffer pamoja na Dogo Paten. Sasa nitakurushia mpira ewe msikilizaji na mdaku mwenzangu. Je, unavyoona hii couple ama tunavyoiona hii couple, unahisi wanaendana kweli Dogo Paten na Niffer ama hawaendani? Kama utahisi wanaendana, basi nitaomba kwenye comment yako likes ziwe nyingi kama kawaida, alafu huku tukiwa tuna comment kwamba wanaendana. Lakini kama pia hawaendani, basi pia uwanja ni wako. Lakini tu ukweli nimeweza kuzungumza kwamba kuna kutongozwa alafu na kujitongozesha. Sasa kilichotokea kwa Niffer ni kwamba anajilazimisha, anajitongozesha, anajifosisha, anajichatisha, yani haeleweki. Huku anataka kuwa meneja, huku anataka kuwa mpenzi wake, yani mwisho wa siku ni mambo mvurugano. Lakini kwa dada yetu Niffer, kwa hili hatutoacha kulizungumza. Dogo Paten featuring Niffer, new couple, penzi paji ya neno soto. Tukutane kwenye upande wa comment bwana.